Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, kama ilivyo ada tunakuletea story kuhusiana na wasanii lakini pia maisha yao kwa ujumla. Leo nimekutana na kaka mkubwa, kiupande wangu naweza nikamuita bro, Pasha. Yeye ni legendary wa muziki ambaye aliwahi kufanya muziki mzuri na bado muziki wake unaendelea kuishi hivyo, ukipiga nyimbo hata mpaka hii leo ukipiga nyimbo yake bado watu wanatamani kuisikiliza. Ni ngoma ambazo zinaendelea kuishi kwenye masikio ya watu na ubongo wa kila mtu. Ni moja kati ya watu ambao wameinspire watu wengi ambao sasa hivi tunaona wako kwenye industry ya muziki. Bro, heshima yako.
Yeah, kama kawa ni aje?
Safi, uko poa?
I'm good.
Hivi uhalisia wa msanii mpaka msanii anakuwa mkubwa, anajulikana, anatunza heshima, ni nini hasa kinamfanya msanii azidi kuwa mkubwa na aendelee kung'aa kwenye tasnia?
Kazi zake ndio kitu kikubwa kwa sababu kazi ndio inakufanya uweze kujulikana. Yes, kazi ndio inakufanya uweze kupa heshima. Kazi ndio inakufanya watu waweze kuelewa. Kwa hiyo ukiwa unafanya sanaa nzuri, basi utaendelea kubaki kwenye game, lakini pia heshima yako itaendelea kuwepo na watu watakuwa wanakuzingatia. Yeah.
Ni ngoma kati ya mimi naikubali sana.
Okay.
Penzi linalonipa mimi sijitambui, I think kitu kama hicho.
Yes.
Yeah, on that time nilikuwa na miaka kama 10 na yes, nilikuwa na miaka 10 sikosei, kitu kama hicho.
17.
Ni ngoma ambayo inaendelea kuishi mpaka sasa hivi. Ukiipiga kwenye sehemu mbalimbali watu wanatamani kuisikiliza. Idea ya mziki kuanzia pale ilipokuwa mpaka sasa hivi unavyoangalia mziki ukoje? Unaenda kwenye nafasi gani ambayo nyinyi pia mlikuwa mnatamani kuipeleka?
Imefika pazuri kwa sababu historia ya Bongo Flava imeanza muda mrefu kidogo. Yes, lakini haikuanza katika mazingira mazuri kwa sababu ilikuwa ni mziki ambao jamii kama ulikuwa hauuelewi. Kwa hiyo mabrother ambao walitangulia kabla yetu sisi walipambana vizuri katika kuweka mambo sawa, kwa maana walikuwa wanaandika nyimbo ambazo zenye message ambazo ukisikiliza zinakufundisha na zinakugusa. Ina maana kwa kifupi inaelimisha jamii kwa ujumla. So milango ikaanza kufunguka na raia wakaanza kuelewa kuhusu Bongo Flava. So na sisi wengine ndio tukawa tumeingia humo ndani. Kwa hiyo tumepambana mpaka hapa tulipofikia na wengine wanaendeleza na sisi bado tupo kama kawaida. So kwa hiyo kiukweli Bongo Flava ilikuanzia mpaka hapa ilipofika, imefika pazuri na naona inaendelea pazuri zaidi. Yeah.
Okay, Bongo Flava mwaka 2008, 2009, 2007 na hii ambayo tunaisikia sasa hivi. Wazazi wanalalamika, wengi wao wanasema nyimbo za sasa hivi nyingi zinazungumzia mapenzi, chomoa ni kuchomeke, nini na nini na nini, lakini zile za mwanzo zilikuwa zinazungumzia uhalisia wa maisha na wengi wao walikuwa hawaongei maneno machafu. Kiupande wako kama msanii, unazungumziaje maneno hayo?
Kikweli yako maneno ambayo yana ukakasi, lakini sio nyimbo zote. Wako wanamuziki wa sasa hivi wanaandika tu vizuri mashairi ambayo unaweza kusikiliza hata kama mzazi uko na kijana wako, unaweza mkasikiliza sebleni vizuri na mkaelewa tu message, japokuwa kuna nyimbo chache ambazo kuzisikiza katika sehemu ambazo fulani fulani hazisikiliziki. Na hizi nyimbo tuseme tu ni hapa tu Tanzania. Unajua hizi katika ngoma hata wenzetu kule kuna ngoma anaweza kaandika ikawa ngoma ya kwenda radio, lakini ngoma hiyo hiyo ana version ya pili ambayo labda ya club. So kilicho ambacho kinasikilizika radio na kinachosikilizika club ni tofauti, kwa sababu club, unajua maudhui ya club, watu wanajiachia, watu wanavaa uchi, kwa hiyo kule ni sehemu yake. Lakini huku mtaani au kwenye radio anatoa record ambayo inaweza kusikilizika katika radio au jamii ya kawaida ambayo anaweza kuielewa. Kwa hiyo sisi kidogo tunashindwa kutofautisha. Yaani nyimbo ambayo nataka ipigwe club, sisi tunapiga radio. Umenipata? Sasa shida inakuwa ni kwa hapo. Lakini wako wasanii wengi tu wanaandika vizuri na ukaweza tu kusikiliza. Yes, japokuwa kama nilivyokuambia mwanzo kuna nyimbo kidogo zina ukakasi. Yaani si kwamba zamani watu walikuwa hawaimbi hizo nyimbo za hivyo. Kwa mfano kama nyimbo nyingi za taarabu zilikuwa zinazungumzia sio muogo na hivi na hivi. Lakini mpaka uje kusikiza muogo ni kitu gani? Mpaka wewe mtu mzima ndio unaelewa walikuwa wanatafsida. Lakini sasa hivi mtu anaweka wazi kabisa. Sasa ni kuchagua tu watu wenyewe kama hizi nyimbo zipigwe club au zipige sehemu gani. Yes, lakini ndio hivyo. Sio kwamba wote wanaandika tu vibaya, wengi tunaandika vizuri. Na shida nyingine inakuja ni kwamba hizo nyimbo ambazo tunasema kidogo zina ukakasi katika maneno, matusi na hivi kama hivyo, lakini ndio jamii wanazozipenda.
Ndio jamii
Wanazozipenda sasa hivi. Na ndio nyimbo ambazo zinapewa nafasi kubwa sana, zina hit sana.
Unanipata kwenye mitandao huko, lakini hata mtaani. Umeona? Kwa hiyo na mwanamuziki kama mfanyabiashara anaona okay, biashara yangu kumbe inapokelewa vizuri, ndio maana watu wanaendelea kuandika ngoma za namna hiyo na kuzipeleka mtaani. Yeah.
Okay, sawa. Umezungumzia kuna wanamuziki ambao wanafanya vizuri. Kiupande wako ni msanii gani ambaye huwezi kukaa bila kusikiliza ngoma yake, wasanii hawa wa kizazi kipya sasa hivi?
Mimi napenda wanamuziki wazuri na mimi sipendi ti msanii fulani, mimi napenda tu nyimbo na wimbo huwa napenda kutokana na vibe yake. Yaani kwamba imenikuta niko wapi na niko katika mazingira gani kama shabiki sasa. Sio inatokana na vibe.
Inatokana na vibe.
So inaweza kuwa nyimbo ya mapenzi, sio kwa wakati huu ikawa imenigusa kwa namna moja ama nyingine napita nayo, lakini inaweza kuwa nyimbo ya majonzi ikanikuta katika wakati fulani na pia napita nayo. Kwa hiyo huwaga mimi sina chaguo la wimbo, na mimi napenda muziki aina yote, sio tu Bongo Flava, hata taarab napenda, rap napenda, muziki ya kizungu napenda. So kwa hiyo mimi sina chaguo la wimbo wala chaguo la wanamuziki. Yeah.
Msanii kuwa mkubwa inatokana na kuwa na management kubwa, lakini pia msanii kukua zaidi inatokana na jinsi unavyojiweka. Kiupande wako, kubadilisha rangi ya ngozi yako kutoka kuwa mweusi kwenda kuwa mweupe inasababisha msanii kuendelea kukua. Tunaona sasa hivi vizazi vingi vimeingia kwenye masuala ya kujichubua, kubadilisha kala zao ambazo walianza nao muziki kuja kwenye kala nyingine. Legendary, unaizungumziaje?
Kama nani amebadilisha rangi?
Wengi tunamzungumzia Marioo, Mabantu, Nyoshi El Saadat naye sasa hivi rangi imezidi, yani amekuwa mweupe mpaka
Okay, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi tunashindwa kutofautisha vitu. Kuna maisha binafsi na kuna maisha ya kimuziki. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anapenda kufanya kitu fulani, sawa, lakini haimaanishi kwamba labda atapwaya kwenye muziki wake. Kila mtu na vile na vile alivyo. Kubadilisha rangi hicho ni kitu cha kibinafsi sana. Yaani huwezi kumuingilia mtu. Ni kama vile tu kutoboa hereni au kuweka tattoo. So ni mtu vile tu anachokipenda. Na wako watu wanabadilisha rangi sio wanamuziki, lakini kwa sababu tu wanapenda kuwa na rangi nyeupe. So ni hivyo, lakini yote kwa yote ni kwamba kila mtu anaangalia, kila kitu kina athari yake na faida yake. Yes, tunasikia mikorogo ina athari za mambo ya kansa na vitu kama hivyo. So mtu mwenyewe ni hali yake kuchagua, ajichubue ama asijichubue. So kwa hao unawazungumzia Mabantu na Marioo kubadilisha rangi zao, ni maisha yao.
maisha yao.
Yeah.
Ila uoni kama wanafanya mziki uonekane ni mziki ni kitu cha kihuni, kwa sababu mwanzoni kulikuwa hakuna hizo mambo. Zamani watu walikuwa hawafanyi hivyo.
Zamani watu walikuwa wanafanya, sema tu kwa sababu unajua hata akina Koffi walikuwa wanajichubua, akina Defao kwa jichubua sana miaka mingi tangu miaka 90. So hiyo hata Michael Jackson mwenyewe anajichubua.
Ilikuwa nchi za nje, sio Tanzania. Sio Tanzania.
Hata hapa Tanzania vitu vingi tunaiga sisi, hata mambo ya kusuka, mambo ya hereni haya si vitu vyetu sana. Vingi tunaiga. Sema tu umechagua engo ya kwenye kujichubua. Sasa kujichubua ni kama hivyo kwamba ni kitu ambacho mwenyewe mtu binafsi mapenzi nacho. Mwingine anapenda rangi nyeupe, umenipata? Yes. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo sioni kama labda inaweza kuwaharibia kwenye muziki wao au kuwajenga. Hivyo ni vitu ambavyo havihusiani na muziki. Unaweza kujichubua alafu unaimba muziki mbovu, watu wasikupokee kwa sababu watu hawafuati rangi yako pale. Ila mtu anaona okay, nataka nionekanaje? Okay, mimi napenda rangi nyeupe. Okay, basi acha nijichubue. Na kama pesa anayo kuna mkorogo fresh, maisha yanaendelea.
Na maji mengi.
Yeah, anakula vizuri pia na unajua wakati mwingine pesa na kung'arisha. Wewe unaweza kusema mkorogo kumbe pesa mwanangu.
Oho.
Sababu tunaungua jua kali, lakini sasa hivi unalala vizuri, unakula unachotaka, unapigwa na kipupwe nini fresh, lazima ung'ae mzee.
Kwa kumbe pesa inaweza ikasababisha mtu kuwa mweupe.
Hujawahi kusikia msemo unasema pesa ni sabuni ya roho? Inaangarisha kila kitu.
Okay, ila wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliwahi kumiliki pesa na niseme mpaka sasa hivi unayo, lakini mbona huja change kuwa na kala nyeupe labda?
Kama nilivyokuambia, kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Yaweza kuwa nimechange kwenye vitu vingine, so na nimekuwa bonge kidogo. Umenipata? Yes, kwa hiyo mwingine anakuwa namna gani? So kila mtu na kile ambacho anakipenda katika maisha yake. Umenipata? Yes, alafu pia pesa sio kila kitu. Si kwamba mtu ukiwa na pesa basi ufanye vitu vyote ambavyo labda vya anasa katika ulimwengu. Hapana, unaweza kuwa na pesa zako alafu uko cool tu unafanya michongo yako, unaendeleza maisha yako kwa namna nyingine. Sio lazima ufanye vitu ambavyo ni anasa au vinatazama tofauti katika jamii.